Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Karibu tena. Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu nchini imekosoa oparesheni ya serikali kuhusiana na maafa ya Shakahola ikisema kwamba kutiwa nguvuni kwa watu kwenye msitu wa Shakahola kutasababisha wahasiriwa walionusurika maafa hayo kutojitokeza. Kamishna Profesa Marion Mutungi amesema tume hiyo itasimama na wahasiriwa wa dhehebu la mhubiri tata Paul Mackenzie walioshurutishwa kutokula kwa muda mrefu kwa madai kuwa wakifanya hivyo watakutana na Yesu Kristo. Mhubiri Paul Mackenzie na washukiwa wengine 17 wanaendelea kuzuiliwa na polisi huku uchunguzi ukiendelea.
To the Commission suggests that there are many people who are still living in the forest and due to fear of arrest have retreated deeper into the forest. We recommend that there is a review of priority to focus on rescue of the living. In this regard, we call upon a strategy that facilitates saving the lives of the radicalized, indoctrinated persons still in the forest. These should involve allaying their fears that they will be treated as survivors and police service through the DCI of reports that there may be other radicalized communities in other areas of the country, such as the Vumbo Forest in Kwale County. Timely action will prevent similar tragedies.